MTAA WA MWISHO, kila nyumba ina siri.
Beka, hizo ni fedha nyingi sana, lakini utapata nyingi zaidi kama utahakikisha rafiki yako Juma anajiunga na sisi na kuwa ni mmoja wetu.
Sawa bosi, nitahakikisha Juma anakuwa pamoja na sisi na tutafanya naye kazi vizuri sana.
Sawa.
Juma, wewe ni rafiki yangu sana na huna ujanja wa kulikwepa hili. Nitatumia njia zote kuwa kundi moja na mimi. Nachokitaka sio kibaya na sina lengo baya na wewe. Nahitaji utumike kama mimi ninavyotumika na uwe kama mimi. Sipendi maisha unayoyaishi.
Marafiki ni wengi, wa kweli ni wachache. Leo wanakukumbatia, kesho wanakuchochea.
Kwani nyie mimi nimewakosea nini?
Nimekuja na wewe msichana, nimekuja kukupa onyo. Hii ni kama chai ya asubuhi. Yaani ndio kwanza umeamka, nimekuja kifungua kinywa, bado chakula cha mchana. Tabia ya kuchukua mabwana za watu hatuitaki. Isitoshe angekuwa na bwana wangu. Msichana, hii ni sehemu nyingine.
Mwanzo na mwisho usirudie.
Hapa ishara na dharau kweli, piga ngoma hapo. Wewe!
Msichana kaa chini. Msichana kaa chini. Kwani una kitu gani haswa? Kitu gani unachojivunia wewe msichana?
Sura kama kokoto,
Wewe!
mbele utikisiki, nyuma huonekani.
Ni kuoga.
Mama.
Mwanangu.
Naona ndo unaandaa mazingira mamangu.
Ndio namalizia malizia vikazi kidogo hapo.
Ndio. Mwenyewe ndo nimetoka hapa nataka niende kwenye shughuli zangu. Nadhani tutasomana baadaye.
Sasa mwanangu, usingekunywa kwanza chai ndio uende?
Hapana mama, nadhani nishachelewa sana na sisi nitakuja mchana.
Basi haina shida.
Vipi lakini mashani bwana?
Kama kawaida yako. Huyu dada yako sijui lini atakuja kubadilika. Maki yake amka tu kiguna njia. Utazani huko anakoenda anaweza karudi na chochote. Labda unaweza ukasema karudi na pesa itatusaidia kwenye matumizi ya nyumbani. Lakini atarudi kama alivyo.
Usijali mama yangu. Nadhani nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa.
Haya, nakuachia wewe. Labda wewe ukiongea naye anaweza akakuelewa, lakini mimi kasha nidharau kabisa.
Toa shaka mama yangu.
Haya, sawa.
Sawa mama. Ngoja mimi nikuache. Basi salama nyumbani mama.
Haya, na mimi hapa nakumalizia hapa, nataka niondoke niende huko kwenye biashara zangu.
Sawa sawa mama. Haya, sawa.
Vipi?
Fresh bro Justin.
Ndio.
Nimetumwa tena nje nikuletee mzigo wako.
Aha. Asante sana. Amekwambia chochote baada ya kukupa mzigo?
Hapana, kuniambia chochote zaidi ya kuniambia tu nikupatie mzigo wako na niondoke.
Basi sana, nashukuru sana. Asante sana. Hello.
Zawadi umeipenda?
Yeah. Nimeipenda zawadi yako, ni nzuri sana. Asante sana kwa zawadi nzuri. Lakini samahani. Naomba tunaenda tafadhali. Sasa wewe ni nani? Na uko wapi?
Ni mapema sana kunifahamu.
Lakini wakati sahihi ukifika utanifahamu.
Wakati sahihi ni upi ambao unauzungumzia wewe? Wakati ni huu. Hivi unadhani mimi napenda jinsi unavyoona unanipatia zawadi afu sijui zinatoka wapi? Kuna wakati narudi kazini nakuta zawadi ziko nje na sijui zimeletwa na nani. Yaani utakuwa unanipa zawadi kwa kutumia watu kweli?
Mimi sio mtu mbaya kwako, lakini muda ukifika utanielewa tu.
Hivi utaendelea kuwa hivi mpaka lini mdogo wangu? Kwa nini usijitokeze mbele yake na kumwambia ukweli kama unampenda? Ha?
Hivi dada, unadhani ni rahisi kwa mwanamke kumwambia mwanaume? Na kingine, mimi naogopa kutokana na umri wangu na umbo langu dogo. Kiukweli dada, siwezi.
Sasa kama huwezi, unafikiri nini hatima ya maisha yako juu yake? Ha? Au utaendelea tu kutoa zawadi bila mafanikio yoyote? Ha?
Mapenzi yanadanganya, urafiki unasaliti, kila hatua mbele inaacha alama ya siri.
Wakati sahihi ukifika, kila kitu kitakuwa chepesi kwa upande wangu.
Ila ujue nakwambia hii kwa faida yako mdogo wangu. Haya.
Mtaa wa mwisho, nani atasimama? Nani atasema kweli bila kuogopa lawama? Mtaa wa mwisho, kila mtu na mzigo. Ukweli ukifichwa, mwisho wake ni kilio.
Ehe, hivyo nimekumbuka. Hivi unajua wanaume wako wanakuja hapa kadri ya siku zinavyoenda wanazidi kunikera.
Ni wateja wangu na sio wapenzi wangu.
Hata kama wateja. Hasa kama kuna mmoja huyo. Akianza kukuangalia, anakuangalia. Mpaka napatwa na wivu.
Ukianza kuleta wivu wako hapa, watakushinda. Usije ukanifikisha wateja wangu bure.
Nataka nikwambie kitu. Hivi unajua ipo siku utamvunja mtu shingo. Takuja kumvunja mtu shingo hapa. Yaani bora wacheze vitu vyote vile. Nachokwambia bibi wewe, kuliko kuchezea wewe. Kwanza mwanamke wenyewe nimekupata kwa bahati mbaya. Alafu mimi nataka kurudi kusini nikiachana na wewe. Sitaki kurudi kusini mimi.
Ngoja nimalize huo.
Haya.
Maana usije kanielezea ubaya kule.
Haya, kama kumaliza mimi namaliza, kwa mimi nataka.
Ah, kaka.
Naam.
Kama kawa.
Na fresh brother.
Niambie.
Naona upo kwenye mazingira ya usafi.
Unajua tena ndugu yangu, abiria wanapenda kitu kisafi na kilicho bora. Eh, ndugu yangu.
Uhakika, uhakika nakubali.
Eh, niambie ndugu yangu.
Poa tu. Sema nini Juma?
Eh.
Tuendelee kupakia boda wa shilingi 1000 moja mpaka lini? Na wakati kuna maisha tu simple like this yani, yenye kuweza kukupatia pesa 200,000, 300,000 kwa siku.
Kaka, mimi nishakwambia brother, sihitaji hizo kazi zako unazoniletea kila siku, sizihitaji na sizitaki. Bro, Nikwambie mara ngapi brother? Eh? Labda nikwambie kitu kimoja bro. Mimi sihitaji njia ya shortcut unayohitaji wewe. Sihitaji kabisa. Niachie nipambanie kazi yangu hii hii ya halali.
Juma, hii hapa naifanya sio kwa faida yangu mimi, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu na kuona ukiteseka kwa namna moja ama mbili, natamani wewe uwe kama mimi. Unavyozidi kuwa mgumu ndivyo unajitengenezea maisha yako kuwa magumu. Okay, sawa, lakini ushauri wa bure unatolewa bure, matekelezo ni ya kwako tu, kwa sababu ni kwa faida yako.
Marafiki ni wengi, wa kweli ni wachache. Leo wanakukumbatia, kesho wanakuchochea. Usiku wa giza, mipango inafichwa. Wengine wanauza roho kwa tamaa ya maisha. Mapenzi yanadanganya, urafiki unasaliti. Kila hatua mbele inaacha alama ya siri. Mtaa wa mwisho, nani atasimama? Nani atasema kweli bila kuogopa lawama? Mtaa wa mwisho, kila mtu na mzigo. Ukweli ukifichwa, mwisho wake ni kilio.
Naona leo umewahi. Nimechoka na mahubiri ya mama kila siku neno moja. Mama ana haki ya kuongea. Unajua Shani, maisha sio starehe. Maskini msema. Hapana Shani, sio maskini msema. Msikilize mama yako anachokiongea. Ila kuna watu wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Unamaanisha nini? Leo nimekutana na kina Mchuchu na mashoga zake. Wali wangu. Ehe, ikawaje? Hey. Wameniamshia hilo vaji na Kigoma juu mtu kati. Fanya kama unaona nimechabwa, nimechafuliwa, yani wamenipiga mitama na chini wameniweka. Nimechafuka, nimechafuka, nikasema ngoja niende nyumbani nikabadilishe nguo ndio nije. Yaani mtaa wa mwisho. Yes, kuna kiweka kipya. Ila nayo Shani acha kuchukua mabwana za watu. Sasa huyo mtoto kwa bwana gani shoga yangu? Yaani namsubiri siku aingie kwenye 18 zangu nitamnyoosha.
Salama fresh.
Fresh upande wangu, labda kwako ulikotoka huko.
Wewe pia huo mzigo hakikisha namaliza kwa wakati. Hakuna kuchelewesha mambo.
Kuhusu hilo swali, hata ukicheka mimi nachekesha, ukinuna nanunisha.
Acha kwenda tarabu, mtoto wa kiume. Nenda kafanye kazi, bosi afurahi. Unajua bosi akicheka kila kitu kinaenda fresh.
Oya, wewe unanijua vizuri, kwenye hela huwa sichezi mbaya.
Kwa hiyo haya ndio maisha uliyoridhika nayo.
Mimi nadhani ni maisha ambayo nimechagulia baba. Mimi siwezi kuishi yale maisha ambayo unataka mzee wangu. Haya ni maisha yangu, nimeamua nahitaji kuishi peke yangu. Haya ndio maisha yangu nayoishi. Sihitaji kuishi na wewe mzee wangu. Kiukweli.
Hebu kuwa na akili wewe. Yaani unakimbia nyumba nzuri eh? Ina kila kitu eh? Unaacha magari eh? Kwa hiyo wewe unaona haya kwako ndio maisha sahihi ya kuishi wewe? Hivi mimi jamaa zangu wananionaje? Marafiki zangu wananichukuliaje? Kwaona mimi nikae sasa nitambe, nina kijana wangu, watu wanakuja nyumbani niseme namuita, namuita nani?
Baba, mimi siwezi kuishi ambavyo unataka mzee wangu. Hivi mimi najivunia kitu gani kwa marafiki zangu eh? Pengine nahitaji kuwa na familia. Mimi siwezi kuishi maisha baba.
Yaani wewe unaweza kunifundisha mimi maisha ha? Yaani wewe wa kunipangia mimi nini cha kufanya? Sasa nisikilize, maamuzi ni ya kwako, sawa? Wewe ishi hapa, ukijisikia kurudi nyumbani, rudi nyumbani, mimi nitakupokea.
Mtaa wa mwisho, nani atasimama? Nani atasema kweli bila kuogopa lawama? Mtaa